اليقين. وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، ndugu zangu wana darsa, shukurani zote zinamstahiki Allah tabaraka wa taala, lakini pia tumuombee rehma na amani kiongozi wetu wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Hii ni darasa ya tafsiri ya Qur'ani, na shekhe alikuwa ametufikisha katika Suratul Ghashiya. Suratul Ghashiya ni sura ambayo imeteremkia Makka. Ni sura ambayo ina aya 26 na ni ya 68 kushushwa, lakini ni ya 88 kupangwa katika msahafu. Ni sura ambayo imeteremka baada ya Suratu Dhariyat na kabla ya Suratul Kahfi. Sheikh alikuwa ametufikisha pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, je, hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa na mbingu ilivyonyanyuliwa na milima ilivyosimikwa na ardhi ilivyotandikwa? Lakini ni kwa nini Allah Tabaraka wa Taala aliyaleta maelezo haya? Yaqulu ahlu tafsir, watu wa tafsiri wanasema, lamma na'ata Allahu Ta'ala fi hadhihi sura ma fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipovisifia katika sura hii vile vilivyoko peponi, maanake peponi mala ainu ra'at, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka vitu ambavyo jicho hili halijawahi kuona, jicho la mwanadamu halijawahi kuona mfano wa vitu vilivyoko peponi. Wala udhunu sami'at, wala sikio halijapata kusikia uzuri wa sauti zilizomo peponi. Wala khataran ala qalbi bashari, wala hakujawahi kupita wazo kwenye moyo wa mwanadamu akafanya imagination, kufananisha neema zilizoko katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anasifia vile alivyoviweka peponi miongoni mwa neema zake, taajaba min dhalika ahlul kufri wakadhabuhu, makafiri hilo liliwashangaza sana na wakamkadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhakkarahumullahu ta'ala sun'ahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kuwakumbusha ule ufundi wa uumbaji wake Ndio akasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Je, hawatazami hawa wanadamu kumtazama ngamia namna alivyoumbwa na mbingu ilivyonyanyuliwa na milima ilivyosimikwa na ardhi ilivyotandikwa? Kwani katika kuvitazama vitu hivyo watapata ibra, mazingatio, na itakuwa ni sababu ya kutambua ukubwa wa Allah tabaraka wa taala, kutambua uwezo wake Allah jalla jalalu. Lakini kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja ngamia na hakuwataja wanyama wengine? Kanatil iblu min aishi al-arabi lahum fiha manafi'un kathira, kwa sababu ngamia kwa Waarabu alikuwa ni mnyama mwenye manufaa mengi. Allah subhanahu wa ta'ala akaonelea watajie ngamia. Falamma sanaa lahum dhalika fi dunya, pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipowafanyia hilo binadamu la kuwaumbia ngamia hapa duniani, sanaa li ahli aljanna fima sanaa, akaonyesha kwamba ana uwezo hivyo hivyo wa kuwafanyia watu wa peponi mfano wa alivyowafanyia watu wa duniani. Ikiwa Allah jalla jalalu ameweza kuwaumbia ngamia, ameweza kuwaumbia mbingu na ardhi, mbingu inayoshusha mvua na ardhi akaifanya kama tandiko, basi kadhalika ana uwezo wa kuumba neema za peponi kwa ajili ya watu wa peponi. Ndio akawaambia afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-ardi kaifa sutihat. Hivi kwa nini hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa na mbingu zilivyonyanyuliwa na milima ilivyosimikwa na ardhi ilivyotandikwa? Watakallamat alhukamau fi wajhi takhsis al-ibli min baini sa'iri alhayawanat. Watu waliojaliwa hikma na Allah subhanahu wa ta'ala, wenye maarifa ya kutosha, wamezungumza sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuhusisha ngamia miongoni mwa baki ya wanyama wengine. Kwa nini ikawa ametajwa ngamia, asichaguliwe mnyama mwingine akatajwa mahala hapa? Sasa watu wenye hekima wamezungumza sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumhusisha ngamia miongoni mwa baki ya wanyama wengine. Mmoja katika wale waliosema ni mfasiri mkubwa anaitwa Muqatil. Yeye akasema li'annahum lam yarau bahimatun qattu a'dhama minha, kwa kuwa Waarabu kipindi hicho walikuwa hawajawahi kumuona mnyama mkubwa kuliko ngamia. Walam yushahidi alfila illa shadhu minhum, na wala walikuwa hawajamshuhudia tembo isipokuwa wachache miongoni mwao. Ilikuwa ni nadra kumshuhudia mnyama kama tembo. Kwa hiyo ilikuwa ni mazoea wao kumuona ngamia. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamhusisha ngamia miongoni mwa baki ya wanyama wengine. Lakini yupo mwana wa chuoni mwingine mfasiri wa Qur'ani anaitwa Al-Kalbiyu, pia na yeye ameeleza akasema sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumtaja ngamia miongoni mwa baki ya wanyama wengine, li'annaha tanhadhu bihamliha wa hiya barika, kwa kuwa ngamia ana uwezo wa kunyanyuka na mzigo wake hali ya kuwa amepiga magoti. Yani ngamia anaweza kuwa amepiga magoti na ukambebesha mzigo mgongoni na akawa na uwezo wa kunyanyuka na ule mzigo pasina tabu yoyote.
Lakini kuna mwanawachuoni mwingine tena, huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qatada. Yeye anasema lamma dhakara Allahu ta'ala irtifaa sarira aljanna wa furshiha, pindi Mwenyezi Mungu alipotaja vile vitanda vya peponi na yale matandiko yake namna vilivyonyanyuka, sururu marfua aliposema hivyo, wa akwabu mawdhu'a. Wale makafiri walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa nusiduha, tutapandaje sasa kwenye vitanda hivyo na matandiko hayo, ikiwa ni vitanda virefu vimenyanyuliwa? Yaani wanazungumza maneno haya kana kwamba wanafanya istiza. Sasa ikiwa vitanda vimenyanyuliwa hivyo, makochi yamenyanyuliwa hivyo, matandiko yake yamenyanyuliwa hivyo, tunawezaje kupanda? Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha aya hii, akawaambia afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutiha. Je, hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa na mbingu zilivyonyanyuliwa na milima ilivyosimikwa na ardhi ilivyotandikwa? Mfano mzuri kwa mabwana hawa ni kwenye huyu ngamia huyu. Ikiwa wao wanaona tabu kupanda vile vitanda kwa sababu ya urefu wake, huyu ngamia wanapotaka kumbebesha mizigo wanambebeshaje? Kwa wafugaji wa ngamia wao wanajua ngamia ashikwe mahala gani. Akishikwa yule ngamia hupiga magoti, kisha hubebeshwa mzigo na wala hapati tabu ya kunyanyuka. Ndivyo ilivyo kwenye sururu marfua. Na zamani kwa sababu teknolojia ilikuwa haijakuwa, lakini Qur'ani haipitwi na wakati, iko mbele ya wakati. Hii leo kuna viti, kiti kinaweza kikawa juu hivi, lakini una kiswichi tu hapa kinashuka, unakaa kwa urahisi. Hamjawahi kushuhudia? Na unapokuwa umekaa una kiswichi pia kinapanda juu, tena kwa saizi unayoitaka. Na ndivyo ilivyo kwenye hizi gari. Kuna gari za kisasa tena unatumia remote tu. Mimi nataka gari iinuke size ninayoitaka, unabonyeza kwenye remote, gari inanyanyuka hivi, inakuwa kama ndege, kama inataka kupaa hivi. Ukiwa hutaki saizi hiyo, unabonyeza remote inashuka. Sasa haya yamezungumzwa na Qur'ani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpigia mfano ngamia, kama ambavyo watu hawapati tabu kumpanda, lakini pia kumbebesha mizigo, ndivyo ilivyo katika sururu marfua. Allah Subhanahu wa Ta'ala waliposema hivyo, kaifa nusiduha, tutapandaje sasa vitanda hivyo? Akawaambia afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, je, hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Wasuila Hasan an hadhihi al-aya, Hasan naye akaulizwa kuhusiana na aya hii, na huyu ni Hasanul Basri. Waqila lahu, akaambiwa alfilu a'dhamu fil ajuba. Hasan, tunataka utuambie kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaja ngamia miongoni mwa baki ya wanyama wengine, na hali ya kuwa tembo ni mkubwa zaidi na ni mwenye kustaajabisha zaidi kuliko ngamia. Hasan al-Basri akawajibu akawaambia, fal arabu ba'idatil uhudi biha, Waarabu hawakuwa karibu na huyo tembo na hawamjui vizuri tembo. Thumma laisa khaira fihi, thumma huwa laisa fihi khairan, kisha huyo tembo munayemzungumzia hana faida ndani yake kama ambavyo ngamia alivyo na faida. Thumma huwa la khaira fihi, hana faida. La yurkabu dhahruha, mgongo wake haupandwi. Ilikuwa ni zamani kabla ya wale Wahindi kuvumbua kumpanda tembo, Ilizoeleka kule Katika visiwa vya Waarabu tembo mgongo wake haupandwi. Wala yukalu lahmuha, wala nyama yake ilikuwa hailiwi. Wala yuhlabu dirruha, zile chuchu zake zilikuwa hazikamuliwi maziwa, walikuwa hawapati maziwa kupitia tembo. Wal iblu a'azzu mali lilarabi wa anfasuha, na ngamia ilikuwa ni mali inayopendeza mno kwa Waarabu, ni mali yenye thamani mno kwa Waarabu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamua kuwapigia mfano kwa kitu ambacho wanajua thamani yake, kwa kitu ambacho wanakiheshimu sana. Yaani zamani ulikuwa ukimiliki ngamia ni kama vile umemiliki gari ya thamani hii leo, na ngamia walikuwa wakizidiana thamani kama ambavyo gari zinavyozidiana thamani. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala waliposhangaa zile neema za pepo, namna gani wanaweza kupanda vile vitanda, akawaambia afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, je, hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Waqila, na imesemwa innaha ma'a idhamiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kumtolea mfano ngamia baki ya wanyama wengine, kwa kuwa ngamia pamoja na ukubwa wake. Ngamia ni mnyama mkubwa sana, tumeeleza ni kuanzia futi 6 mpaka futi 7 Na ana nguvu nyingi, lahu ghayatul quwwa. Sasa pamoja na ukubwa wake ngamia, talinu lilhamli thaqil, ana uwezo wa kulainika akawa mpole kwa ajili ya kubeba mzigo mzito. Hafanyi jeuri, atashikwa tu mahala, atapiga magoti, atabebeshwa. Watunqadu lilqaidi dhaif, lakini pia anaweza kuongozwa hata na mtu dhaifu. Kumuongoza ngamia haitaki uwe na nguvu, haitaki bouncer, haitaki mtu anayekwenda jimu. Ngamia anaweza kumuongoza hata mtu dhaifu, anaweza kumuongoza ngamia. Hata anna sabiya saghira ya'khudhu bizimamiha fayadhhabu biha haythu shaa, hata mtoto mdogo anaweza akashika hatamu ya ngamia na akamuongoza na akaenda naye mahala anapopataka, mtoto mdogo kabisa, pamoja na ukubwa wa mwili alio nao, pamoja na namna anatisha, lakini anaweza kuongozwa hata na mtoto mdogo. Na ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyowadhalilishia watu wa peponi zile neema za peponi, japokuwa vitanda vimenyanyuliwa juu, lakini watakuwa na uwezo wa kuvipanda kwa urahisi. Ndio akawapigia mfano ngamia, akasema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqa. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, alikuwa akiwajibu munkiri qudratihi, wale waliopinga uwezo wake wa kuumba neema za peponi na kuweka adhabu kwa watu wa motoni, wakasema haliwezekani hilo. Kwa hiyo alikuwa anawajibu munkiri qudratihi ala ma wasafa fi hadhihi sura, akiwajibu wale waliopinga uwezo wake juu ya vile alivyovisifia katika sura hii, Suratul Ghashiyat, min al-iqabi wan-nakal, miongoni mwa adhabu na mateso, alladhi a'addahu li ahli adawatihi, ambayo ameandaa kwa maadui zake, wan-naima wal-karamata allati a'addaha li ahli wilayatihi, na neema na takrima alizoziandaa kwa vipenzi wake. Walipopinga akawaambia afala yandhuru haulai almunkiruna qudrat Allah, hivi hawatazami hawa wenye kupinga uwezo wa Allah, ala hadhihi al-umur, juu ya hivi vitu, ila al-ibli, kumtazama ngamia, kaifa khalaqaha Allah, namna gani Mwenyezi Mungu amemuumba, wasakharaha lahum, na akawadhalilishia, wanampanda bila tabu, Lakini wanamuongoza bila tabu, wanambebesha mizigo bila tabu. Waja'alaha tahmilu hamlaha barika, na akamfanya ngamia kuwa ni mwenye kubeba mizigo yao hali ya kuwa amepiga magoti. Thumma tanhadhu bihi, kisha ananyanyuka na hiyo mizigo. Alladhi khalaqa dhalika, aliyemuumba huyo ngamia. Ghairu azizi alayhi an yakhluqa ma wasafahu, hawezi kushindwa kuviumba vile alivyovisifia. Hawezi kushindwa kuumba vile alivyovisifia. Min hadhihi al-umuri, miongoni mwa mambo haya aliyoyataja katika sura hii, fil jannati wan nari, kuviweka katika pepo na katika moto. Ndio akasema afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khulika, wamtazame ngamia namna alivyoumbwa. Wa ila samai kaifa rufi'a, na mbingu namna ilivyonyanyuliwa. Wa ila aljibali kaifa nusibat, na milima ilivyosimikwa. Wa ila al-ardi kaifa sutiha, na ardhi namna ilivyotandikwa. Kama Allah kaweza kumuumba ngamia na ana mambo mengi namna hiyo, kaweza kuinyanyua hii mbingu bila nguzo, ukiitazama haina kasoro, lakini ameweza kuitandika ardhi hii. Tunatembea katika hii ardhi, tunakwenda mahala popote tunapopataka, tunajenga majumba ya kawaida na maghorofa, tunatengeneza mabarabara, juu yake kunapita magari na SGR. Sasa ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuumba hivyo, hashindwi kuumba neema za peponi na adhabu kwenye moto. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema afala yandhuruna ila al-ibili fayatabiruna biha, kwa nini wasimtazame ngamia ili waweze kupata mazingatio kupitia huyo ngamia. Wayalamuna anna alqudrata allati qaddara biha ala khalqiha, na watambue kwamba ule uwezo aliyoutumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba ngamia hauwezi kushindwa kuumba vingine vinavyofanana na hivyo. Na mtu asije akachukulia walikuwa wanajibiwa wale tu, pia tunaambiwa sisi wa zama hizi. Ikiwa Allah ameweza kuumba mbingu na ardhi, akaweka milima na akaumba vinginevyo visivyokuwa hivi, basi ana uwezo wa kutuumbia neema za peponi, lakini pia ana uwezo wa kuumba adhabu za moto. Tunatakiwa tuwe na ibra, tupate mazingatio. Qur'ani tukufu imethibitisha uhakika wa wanyama na ikatutaka sisi tuelekeze macho yetu, tena macho ya kufanya utafiti, tuwatazame wale wanyama. Wa ila manafi'i allati yahsulu alaiha al-insan, na tuangalie manufaa tunayoyapata au anayoyapata mwanadamu juu ya hao wanyama. Min tasghiri hadhihi dawab, kutokana na Mwenyezi Mungu kuwadhalilisha wanyama hawa. Rukuban wa hamlan, wako ambao tunawapanda na kuna wengine tunawabebesha mizigo. Walibasan wa taaman, na wako wanyama ambao tunanufaika kwa kupata mavazi na wengine tunanufaika nao kwa kupata chakula. Washaraban wazina, wengine tunapata vinywaji, maziwa, na wengine tunawatumia kama mapambo. Fahiya almusakharatu lilinsani, basi wanyama wamedhalilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya mwanadamu. Na miongoni mwa hao wanyama waliodhalilishwa ni huyu ngamia ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Tumtazu al-iblu an baqiyati al-makhluqat, ngamia amepambanuliwa na akatajwa kunako baki ya viumbe wengine kwenye aya hii. Allah akatutaka tumtazame tupate ibra. Kwa nini hakutaja wanyama wengine? Biqudratiha ala itfa'i dhamaiha, ni kwa sababu ya kuweza kwake ngamia kuzima kiu chake. Bi ayi naw'i min alma'i tajiduhu, kwa aina yoyote ya maji anayoipata. Leo mwanadamu akitaka kukata kiu huwa anachagua maji, si ndivyo? Mwanadamu anaweza kukata kiu kwa maji ya bahari, Kwa maji ya chumvi mwanadamu anaweza kukata kiu kwa maji yenye uchungu. Sasa miongoni mwa maajabu ya mnyama huyu, takdiru ala ittifai dhamaiha, ana uwezo wa kukata kiu chake, bi ayi nawi min alma'i tajiduhu, kwa aina yoyote ya maji atakayoipata. Fahiya tashrabu min miyahi almustanqa'at, ngamia anaweza kunywa maji kutoka kwenye madimbwi na akakata kiu. Tena madimbwi ambayo shadidul mulawaha, maji yake ni ya chumvi sana, walmirara, na yana uchungu mno. Watashrabu min miyahi albahari, na ana uwezo wa kunywa maji ya bahari na akakata kiu. Ni tofauti na wanyama wengine. Mnyama mwingine ukimpa maji ya chumvi labda kama unamtibu vile. Maana tunaambiwa kondoo ili wasife wawekee maji, lakini wawekee na chumvi. Lakini pembeni pia wawekee maji ya kunywa, wale hawakati kiu kwa sababu ya maji ya chumvi. Ni mnyama ngamia peke yake. Na haya ni miongoni mwa maajabu ya mnyama huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, fi hadhihi al-ayati al-karima yakhussu Allah Subhanahu wa Ta'ala al-ibla min baini makhluqatihi al-hayya. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuhusisha ngamia kumtaja miongoni mwa baki ya wanyama wengine walio hai. Wanyama ni wengi, lakini Allah akamtaja ngamia. Wayaj'alu an-nadhara ila kayfiyati khalqiha, na akajalia watu wamtazame namna ya kuumbwa kwake. Asbaqa min at-ta'ammuli fi kayfiyati raf'i samawat wa nasbi al-jibali wa tastihi al-ardi. Tena akawataka wanadamu waanze kupata ibra, mazingatio kupitia mnyama ngamia, kabla ya kupata mazingatio kuitazama mbingu namna ilivyonyanyuliwa na milima namna ilivyosimikwa na ardhi namna ilivyotandikwa. Yaani kabla ya sisi kupata mazingatio kupitia mbingu, kupitia milima ilivyosimikwa hapa ardhini na kupitia ardhi ilivyotandikwa, kabla ya kupata mazingatio kupitia vitu hivi, tuanze kupata mazingatio kupitia ngamia. Na hata watu wa balagha wao wana kanuni yao inayosema wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fihi aghradhu albalaghiyya. Ukiona jambo limeanza kutajwa ndani ya Qur'ani na jingine limecheleweshwa, basi jua ndani yake kuna malengo ya kibalagha. Wa aghradhu albalaghiyya fi hadhihi alaya, na malengo ya kibalagha yanayopatikana katika aya hii, ihtimamu sha'ni almuqaddam, ni kupewa umuhimu lile jambo lililoanza kutajwa. Kilichoanza kutajwa hapa baina ya mbingu na milima na ardhi ni ngamia ndio kaanza kutajwa, kuonyesha kwamba ngamia ana umuhimu mkubwa sisi kumtazama na kupata mazingatio kupitia yeye. Hii ndiyo maana yake Allah kusema afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqa. Lakini katika kumtazama ngamia, wafasiri wa Qur'ani wanasema madkhalan ila al-imani al-khalisi, kuna mfanya mtu aingie katika imani safi, biqudrati al-khaliqi, kutambua uwezo wa muumba Allah subhanahu wa ta'ala, wa badi'a sun'ihi, na ule ubunifu wa uumbaji wake. Maanake Allah sio kuumba tu, isipokuwa ameumba kwa ubunifu wa hali ya juu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliposema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, ametumia harfu al-istifham na la nahiya. Afala, watu wa lugha wanasema sighatu istifhami inkariya. Tamko hili la kutaka kufahamu limetanguliwa au limefuatiwa na la nahi. Kwa sababu gani? Wanasema afdalu suwari alhathi ala an-nadhari wa ala i'mali al-basari wal-aqli wal-qalbi. Wajihi huu Ni wajihi uliokuwa bora mno pindi unapotaka kumuhimiza mtu namna ya kutaka kufanya utafiti, lakini vile vile kuyatumikisha macho yake kutazama na kuitumikisha akili yake kufanya kazi, lakini pia kuutumikisha moyo wake kuelewa mambo. Unapotaka kumfanya mtu na kumuhimiza afanye utafiti, atazame kwa makini, atulize akili yake na moyo wake ufanye kazi, huwa unaleta istifahamu inkaria kama alivyotumia Allah subhanahu wa ta'ala, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya hivyo lilwusuli ila ma alayhi al-ibli min khalqi badi'i, kumtaka mwanadamu aweze kufikia kuyafahamu yale alionayo ngamia miongoni mwa maumbile yaliyokuwa mazuri, lakini pia aweze kupata dawa na mazingatio, azingatie min idhami jithatiha, kutokana na ukubwa wake yule ngamia wa kimaumbile, wa mazidu quwwatiha, na wingi wa nguvu yake, wa badiu awsafiha, na uzuri wa sifa zake. Faqad khuliqat jamilatun jidda, na kwa kweli ngamia ameumbwa hali ya kuwa ni mzuri sana. Fahiya tubhiruka hina tamshi, ngamia ni mnyama ambaye anaweza kukuvutia wewe ukimtazama wakati ule anatembea. Wa hina taridu maa, na pindi anapokunywa maji anavutia. Wa hina tabruk, na pale anapopiga magoti ngamia huwa anavutia sana. Kwa sababu hiyo ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutaka tumtazame huyu ngamia. Lakini ngamia, jana nilikuelezeni, unaweza ukamtazama dhahir na batin, ukamtazama katika maumbile yake ya wazi, lakini pia unaweza ukamtazama katika maumbile yake ya batin. Sasa watafiti walipomtazama katika maumbile ya batin, walipofanya utafiti wakagundua kwamba kila kitu alichonacho ngamia unaweza ukakitumia upande wa tiba. Na miongoni mwa vile walivyovigundua ni mkojo wake. Ndio wamegundua, innal abhatha alilmiya, hakika utafiti wa kielimu, sio utafiti alimuradi utafiti tumbambamba, utafiti wa kielimu, athbata fi'aliyata abwal alibli, umethibitisha kwa 100% na wala sio 90% ya kwamba ufanisi unaotokana na mikojo ya ngamia muharabatun dhidi anwa'i albakteria walvirusat wa mualajati kathiri min al-amrad jaliluha wa qaliluha. Wamebaini kwamba mikojo ya ngamia ina uwezo mkubwa wa kupambana dhidi ya aina tofauti tofauti za bakteria, lakini pia mkojo wa ngamia unaweza ukapambana na virusi, lakini pia unaweza ukatumika kutibu maradhi mengi, iwe ni yale maradhi makubwa makubwa na hata yale maradhi madogo madogo yanaweza yakatibiwa na mkojo wa ngamia. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqa, tumtazame ngamia kwa dhahiri, lakini vile vile tumtazame ngamia kwa batini. Wa yuayidu dhalika, na hayo yanaungwa mkono ma rawahu al-imamani al-Bukhari wa Muslim, na kile kilichopokelewa na maimamu wawili, Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Tena hadithi hii inatokana na Anas ibn Maliki radhiallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwamba mkojo ni tiba. Kauli hii inaungwa mkono na hadithi ya Mtume ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki kutokana na matamanio ya nafsi. Analolitamka Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wahi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa Anasi anahadithia anna nafara min qabilati Ikli, ya kwamba siku moja kuna kundi linalotokana na kabila la Ikli, qadimu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Kabila hili au kundi hili lilifika mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fabayau ala alislam, likampa bai'a Mtume juu ya Uislamu. Yani wakatoa kiapo chao cha utii kwa Mtume kwamba wamemkubali Mtume na wameukubali Uislamu. Thumma stawhamu ardha almadina, kisha kundi hili likapendezwa na kuhamia Madina. Awali lilikuwa haliishi Madina, lakini baada ya kuwa limesilimu likapendezwa sana na kuhamia Madina. Tuendeleeni tu, sauti yangu mimi ni kubwa sana. Likapendezwa sana kuhamia Madina. Kwa hiyo walipohamia Madina, ile hali ya Madina iliwakataa. Unaweza ukaenda sehemu hali ya hewa ikakukataa. Fasaqimat ajsamuhum, vile viwiliwili vyao vikapatwa na maradhi, wakaumwa sana. Wapo wanaosema maradhi ya upele, majipu, wengine walipatwa na homa kwa sababu ya joto la Madina. Fashaka udhalika ila nabii sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kushtakia tatizo hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala alayhi salam, Mtume akawaambia, ala takhruju ma'a ra'ina fi iblihi, kwa nini msitoke pamoja na mchungaji wetu wa ngamia mkenda naye huko malishoni huko, fatusibuna min abwaliha wa albaniha, mkapata mikojo yake na maziwa yake mkanywa.
Sallu ala nabi.
Faqalu bala, wakasema ni kweli ya Rasulullah. Fakharaju, wakatoka kwenda machungani huko malishoni huko, wakakinga mikojo ya ngamia, wakakamua na maziwa yake, fasharibu, wakanywa, min abwaliha wa albaniha, mikojo yake na maziwa yake, fasahu, wakapona. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ndio kichocheo cha watafiti kuufanyia utafiti mkojo wa ngamia upande wa tiba. Na hii ndiyo maana ya kauli ya Mwenyezi Mungu, afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Sasa wewe ambaye una kinyaa kunywa mikojo ya ngamia na maradhi unayo, basi ridhika na maradhi yako. Tangu lini dawa ikawa inamvutia mtu? Dawa yote huwa haimvutii mtu. Ukiona mtu anavutiwa na kinywaji, anavutiwa na dawa, basi huenda hicho ni kinywaji au ni chakula, si ndivyo eh? Kwa hiyo hawa walipona kwa kunywa mkojo wa ngamia na kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio hadithi hii moja tu, kuna hadithi nyingine ambayo ameikhariji Ibn al-Mundhir kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alaikum bi abwalil ibli fa innaha nafi'atun lidharbati butunihim, jilazimisheni kunywa mikojo ya ngamia, hakika mikojo ya ngamia inanufaisha sana kwa mtu mwenye tatizo la tumbo. Hii dharbati butuni au dharbati albatni wameifasiri wakasema ni ifsadul maida, ni pale kisahafu kinapoharibika, ule utumbo wa chakula ule, mtu akawa amevimbewa, akawa anahisi kiungulia, gesi nyingi, muda wote kana kwamba yuataka kutapika hivi, ndiyo dharbatul batni hiyo inaitwa. Mtume swalla sallam anasema inasaidia sana katika matatizo ya tumbo, mkojo wa ngamia huo. Walaqad athbata kathiru min alulama'i albahithina, na wengi miongoni mwa wana wazuoni watafiti wa Kiislamu, wana science, wamethibitisha anna fi abwali alibli, ya kwamba katika mikojo ya ngamia, min alkhasais ma yumkinu an tariqiha biidhnillahi ta'ala mualajati alkathiri min alamrad, Wamethibitisha kwamba miongoni mwa mihusiko, miongoni mwa mambo maalumu ambapo inawezekana kupitia mambo hayo kutibu maradhi mengi ni kutumia mkojo wa ngamia. Watafiti wa Kiislamu tena wakatoa ushahidi wakasema, laqad kanatil ajyalu sabiqa, vizazi vilivyotangulia huko zamani huko, kabla dhuhuri ma yu'rafu bil mudadati alhayawiya, kabla ya kudhihiri, kabla ya kuja hizi dawa za kiantibiotiki wal mutaharati, na hizi dawa zinazotumika kwa ajili ya kusafishia vidonda. Na hapa nataka mnisikilize vizuri. Utafiti umefanyika ya kwamba mkojo wa ngamia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kutumika mualajatu kathir min al-amradh, kutibu maradhi mengi. Na hata vizazi vya zamani huko kabla ya kuja hizi dawa za kiantibiotiki na dawa zinazotumika kusafishia vidonda, yaghsiluna aljuruha walquruha biabwali alibli, walikuwa wanatumia mkojo wa ngamia kuosha vidonda, majeraha ya vidonda. Mtu akienda vitani amejeruhika, unatumika mkojo wa ngamia. Mtu ana maradhi ya upele unatoka usaha, wanakosha kwa mkojo wa ngamia. Fatandamilu watashfi, vile vidonda vikawa vinakauka na watu wakawa wanapona.
Sallu ala nabi.
Mkojo wa ngamia. Mimi nilikuwa sijafanya utafiti, lakini shekhe akaja kuniambia, maana alichukua mkojo wa ngamia kwangu, yeye akaenda kufanyia utafiti, akachanganya na ile dawa ya kupiga mwino, ikapikwa vizuri, ilipopoa, kisha mtu akapigwa mwino. Sakana hamujarab, ule mwino umemfanya kuwa mzima mpaka hii leo. Na alikuwa anashtakia maumivu ya mgongo, alikuwa anashtakia maumivu ya kiuno, alikuwa anashtakia tumbo kujaa gesi, alikuwa anashtakia madonda ya tumbo, miguu kuuma na kuwaka moto. Lakini alivyopigwa mwino na sehemu za siri akikojoa anasikia mkojo unauma sana, lakini mkojo wa ngamia pamoja na ile dawa ya mwino, hatukuambieni ni dawa gani, umfuate Sheikh.
Sehemu za asili kukojoa
Vitu vyote hivi vilipona. Mimi nadhani alisoma kisa hiki kwa sababu nini? Ikiwa vidonda vinapona kwa sababu ya mkojo, sasa wale wenye madonda sehemu zao za siri, kwa nini wasipone? Manake mtu unaweza ukawa na madonda sehemu ya haja kubwa, kiuno chote kikawa kinauma, unaweza ukawa na madonda kwenye tumbo lako. Sasa ikiwa zamani walikuwa wanatumia mkojo wa ngamia kuoshea vidonda, majipu, upere, vidonda vinakauka, majipu yanakauka, upere unakauka. Leo kwa nini ukiuchukua mkojo wa ngamia ukachanganya na dawa mtu akapiga mwino asipone? Ndio maana tunakuambieni elimu ya tiba msingi wake ni utafiti, lakini pia majaribio. Sheikh alifanya utafiti kisha akafanya majaribio, ikawa ni sababu ya kumsaidia mtu. Mkojo wa ngamia huu. Ndio maana Allah akasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqa. Ngamia atazamwe, tumtazame kwa dhahiri, lakini pia tumtazame kwa batini. Wakanu idha ahasu bikhumuli fil jismi, na huko zamani walikuwa wakihisi uzembe, uvivu, kuishiwa nguvu hivi, mwili hawauelewi elewi hivi, walichokuwa wanakifanya sarau ila shurbi abwali ibli wa albaniha, walikuwa wanafanya haraka kunywa mikojo ya ngamia na maziwa yake. Yaani mtu kama alikuwa anajihisi uvivu, kuishiwa nguvu, hajielewi elewi, alikuwa anafanya haraka sana kwenda kuchukua mkojo wa ngamia na kunywa ule mkojo wa ngamia.
zaidi ya energy.
Hiyo ni zaidi ya energy unayotumia leo. Energy ina madhara, lakini mkojo wa ngamia hauna nini? Hauna madhara. Sasa ilikuwa ni kama vile energy kwao, ilikuwa inaongeza nishati katika miili yao. Fataudu lahum siha, afya kwao ikawa inarejea. Yani mtu anajisikia barabara kweli kweli kunywa mkojo wa ngamia. Wakanat nisau yaghsilna ru'usahunna biabwalil ibili, Zamani wanawake walikuwa wanaosha vichwa vyao kwa mkojo wa ngamia. Fayanmu sha'ra wa yatakathur, nywele zinarefuka. Wakiosha nywele zinafanya nini? Zinarefuka na zinakuwa nyingi. Kwa wale wenye vipilipili wale walikuwa wanatumia kuosha kwa mikojo ya ngamia, nywele zinakuwa ndefu na zinakuwa nyingi. Lakini sio kukithiri kwa nywele tunakuwa ndefu. Wayashfi min amradhihi allati ta'malu ala taqassufihi, na ikawa inaponya yale maradhi yanayosababisha nywele kuwa fupi. Kuna maradhi yanayosababisha nywele kuwa fupi, ikawa yanapona. Wa izalati ma bihi min qushuri, na ule mkojo wa ngamia ukawa unaondosha matatizo walionayo kwenye vichwa vyao, na miongoni mwa hayo matatizo ni mba. Mkojo wa ngamia unaondosha nini? Unaondosha mba. Kwa hiyo tunaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tumtafiti mnyama huyu, tumtafiti kwa dhahiri, lakini vile vile tumtafiti kwa batini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema alaikum bialbani al-ibli wa abwaliha, jilazimisheni kunywa mikojo ya ngamia na maziwa yake, fa innaha nafi'atun lidharbati albatni, mkojo wa ngamia unaondosha matatizo yaliyoko tumboni. Watafiti walifanya utafiti wakagundua kwamba mkojo wa ngamia unaweza ukatibu sihrul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Sidhani kama mnajua kuna uchawi wa aina hiyo. Upo uchawi unaoitwa sihrul maakul au sihrul mashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Umelishwa uchawi, umenyweshwa uchawi, tumia mkojo wa ngamia, unaondosha tatizo hilo. Tena tunaambiwa asihrul maakul hiya min aqbahi anwa'i sihri wa akhtaruha, ni katika aina mbaya za uchawi kuliko aina zote, na ni uchawi hatari kuliko aina zote za uchawi, uchawi wa kulishwa. Kwa nini uchawi huu umekuwa ni mbaya na ni wa hatari? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema albatnu ummul asqam, tumbo ndiyo mama wa maradhi. Maradhi mengi yamebebwa na tumbo. Ukimwona mtu anashtakia kichwa kinauma, hebu muulize tumbo lako liko sawa? Ukimuona mtu anashtakia maumivu ya mgongo, muulize tumbo lako liko sawa? Ukimwona mtu yuashtakia kiuno, muulize tumbo lako vipi? Ikiwa mtu anashtakia maumivu ya miguu, miguu inauma sana, miguu inakufa ganzi, miguu inawaka moto, muulize tumbo lako liko sawa sawa? Ikiwa mtu anashtakia upungufu wa nguvu za kiume, muulize tumbo lako liko sawa? Kama ni mwanamke anashtakia kukosa ladha ya tendo la ndoa na kupata maumivu wakati anaposhiriki tendo la ndoa, muulize tumbo lako liko sawa sawa? Mtume anasema albatnu ummul asqam, tumbo ndiyo mama wa maradhi. Na ndiyo maana huu uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa ikawa ni akbahu anwa'i sihri wa akhtar, ni uchawi mbaya kuliko aina zote za uchawi, na ni uchawi hatari sana, kwa sababu unakwenda wapi? Unakwenda tumboni. Sasa huu mkojo wa ngamia huu ukitumika vizuri unasaidia kubatilisha uchawi wa kulishwa, na mtu anakuwa mzima kabisa. Huwezi kujua yule aliyemtibu shekhe alikuwa ana uchawi wa sampuli gani. Lakini vile vile, fama huwa sihrul maakul, uchawi wa kulishwa ni uchawi gani huo? Yu'rafu bi annahu sihru alladhi yatimu an tariqi al-akli au shurbi, ni uchawi ambao unatimia ukifanywa tu unatimia, lakini kwa njia ya chakula au kwa njia ya kinywaji. Wayasilu ila almaida, na unafika moja kwa moja Kwenye utumbo mwembamba na utumbo mpana. Yaani uchawi wa kulishwa unakaa baina almaidati wal am'a, baina ya ule utumbo mwembamba na utumbo mpana, ndio mahala ambapo unapokwenda kutulia. Wayusabibu hadha sihru maradhun amu fi kulli anha'i jismi, uchawi huu ukishaingia ndani ya mwili unasababisha maradhi yenye kuenea maeneo yote ya mwili. Mara nyingi mtu ambaye kafanyiwa uchawi wa kulishwa anapata kitu kinachoitwa masul kulliya, maumivu ya mwili mzima. Sisi tunaoshughulika na matibabu, anaweza akaja mtu anakwambia, shekhe, mimi naumwa. Unamuuliza unaumwa mahala gani? Anakwambia shekhe, tu mimi naumwa bwana. Unaweza ukamuuliza mara hizi, anakwambia naumwa. Tukiwa mkali anakwambia shehe, kila sehemu yangu katika mwili inauma, ukinishika hata unywele mimi nahisi umenitonesha. Sasa wanaoumwa maradhi ya aina hii mara nyingi huwa yanasababishwa na uchawi wa kulishwa, kwa sababu tunaambiwa yusabibu hadha sihru maradhun amun fi kulli anha'i jismi, uchawi huu huwa unasababisha maradhi yenye kuenea maeneo yote ya mwili. Kwanza, mtu ambaye amelishwa uchawi, dalili zake kwanza huwa anakosa appetite ya kula. Ukilishwa uchawi, wewe huwezi kuwa na hamu ya kula. Utatumia vitamini B, takatakata sana kachumbari, utatumia limao, hamu ya kula haiko. Basi jichunguze sana, huenda umefanyiwa uchawi wa kulishwa. Lakini uchawi wa kulishwa ukikaa ndani ya tumbo haukai bure bure. Yusabibu sirtani almaida au al-am'a, unaweza ukasababisha kansa kwenye utumbo mwembamba au utumbo mpana, hata alwafati, mpaka kifo. Ndio utakuta mtu anaambiwa utumbo umejikunja, anakwenda anafanyiwa operation, kunazuka kensa, matokeo yake anakufa. Tatizo hili mara nyingi linasababishwa na uchawi wa kulishwa. Msicheze na tumbo jamani, mtakiwa mchukue tahadhari kubwa sana juu ya tumbo. Wakad yastamiru sihru almaakulu fil batni, uchawi wa kulishwa unaweza kuendelea kuweko ndani ya tumbo, wala yakhruju minha liiddati a'wam, na usitoke kwa muda wa miaka mingi. Uchawi wa kulishwa unaweza ukakaa hata miaka 30. Siku maradhi yanaibuka, haijulikani yalikotoka, kumbe yanasababishwa na uchawi wa kulishwa. Unakaa kwa muda mrefu sana. Mimma yusabibu alaman shadida ala almarid, jambo ambalo linaweza likapelekea mgonjwa akapata maumivu makali. Na lazima tuelezane, uchawi wa kulishwa una sura ipi, ili hata wewe ukiona ujue kwamba kumbe mimi nilikuwa nimepigwa hiyo. Sura ya uchawi wa kulishwa ni kama vile mfano wa unga wa ngano uliofinyangwa, tushbihu shahamu, unga wa ngano unaofanana na jinyama la mafuta hivi, wayamilu ila launi al-asfar, linaelekea kuwa na rangi ya manjano, au launi al-aswad, au rangi nyeusi, jifuta hilo. Kuna wakati mwingine unaweza kwenda uani ukajisaidia jinyama hivi kama la mafuta lenye rangi ya njano, na wewe umekwenda hospitali umepimwa, hauna mweba, hauna kichocho cha tumbo, hauna minyoo, lakini unajisaidia kitu hicho. Jua kwamba huo ni uchawi wa kulishwa. Na kama umetoka pasina kutumia dawa yoyote, basi jua ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu anajisaidia makamasi makamasi hivi, unapima huna amiba, huna minyoo, huna kichocho cha tumbo, huna bawasiri, lakini unajisaidia hivyo, jua hizo ni dalili za uchawi wa kulishwa. Lakini ni kwa nini mtu anaamua kumlisha mtu uchawi? Lisababi hasadin ala ni'ma, ni kwa sababu tu ya husuda juu ya neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha. Iwe ni neema ya afya. Kuna watu wengine wanachukia tu, Mbona fulani bana kila siku hatujasikia amelala kitandani mgonjwa? Ye kila siku tu ni kiguu na njia, kiguu na njia, hatujawahi kusikia kalazwa. Watu wanachukia juu ya neema ya afya, anaamua kukulisha uchawi. Lakini wapo wanaochukizwa na neema ya mali. Mtu anaamua kukulisha uchawi, kukusababishia maradhi ili usiwe na raha na ile pesa ulionayo. Lazima liwepo jambo la kukushughulisha. Lakini anaweza akakuhusudu mtu kwa neema ya watoto, ukapigwa uchawi wa kulishwa ili usiwe na raha na familia yako. Neema ya mke, kwa nini wanasikilizana hawa? Mtu anakutandika uchawi wa kulishwa, kwa sababu anajua akikulisha uchawi hata nguvu za kiume zitadhoofika, mke atakukimbia. Husda tu. Lakini pia anaweza mtu akakulisha uchawi kwa sababu ya ilmu uliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi wanawazuoni tunahusudiana sana na tunapenda sana kualikana, na alikwa kumbe tukishakufanyia trick ya kulisha uchawi kwa sababu ya husda juu ya ilmu. Wanawazuoni wanahusudiana sana, na ndio maana Imamu al-Ghazali aliwahi kuwaambia wanawe, ibnu li baitan baida min al-ulama, nyinyi wanangu nijengeni nyumba mbali na wanawazuoni, yani akae peke yake kule. Wakamuuliza, baba, kwa sababu gani? Akawaambia, fa inni raaituhum husada, wanawazuoni wanahusuda sana, yani anakimbia wanawazuoni wenzie. Kwa hiyo unaweza ukahusudiwa kwa ilmu, mtu akaamua kukuwekea uchawi kwenye chakula au kwenye kinywaji. Unapata mialiko ya hadhara, unashindwa, wewe ni mgonjwa huko ndani, ulikuwa una uwezo kukaa na kudarasisha hapa, huwezi tena, hoi taabani, kwa sababu ya hasadi. Lakini pia mtu anaweza akakuhusudu kwa uzuri ulio nao. Uchawi wa kulishwa bwana unaporomosha uzuri. Kama ni mwanamke mzuri wa kupigiwa mfano, ghafla anaanza kudrop mpaka watu wanasema yule enzi zake yule zimeenda wapi enzi zake? Kumbe ni uchawi wa kulishwa. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha hivi hivi, akatuumbia ngamia na akatuambia afala yandhuruna ila al-ibili kaifa hulika. Tumtazame ngamia, tena tumtazame kwa aina zote mbili, kwa dhahiri na kwa batini. MKOJO wa ngamia unasaidia sana kwa mtu ambaye amelishwa uchawi. Lakini uchawi huu wa kulishwa, kama nilivyotangulia kusema, una dalili zake. Falmashuru bihadha sihri la yu'jibuhu an-nawm ala dhahrihi, aliyerogwa uchawi wa aina hii huwa hapendi kulalia tumbo, huwa hapendi kulalia mgongo taban, huwa hapendi kulalia mgongo. Innama yarghabu daima an yanama ala batnihi, muda wote au mara nyingi yeye anapenda kulalia nini? Tumbo. Sasa jifanyie tathmini hapo ulipo wewe. Je, unapenda kulalia mgongo au unapenda kulalia tumbo? Ukijikuta kwamba wewe unapenda kulalia tumbo, una moja miongoni mwa dalili za uchawi wa kulishwa. Ukiona tu mimi sipendi kulalia mgongo, napenda kulalia tumbo. Sipendi kulalia ubavu kama alivyofundisha Mtume, mimi napenda kulalia tumbo, wewe umefanyiwa sihrul maakul, uchawi wa kulishwa. Lakini aliyefanyiwa uchawi wa kulishwa hapendi kula. Wa idha raa ta'aman la tu'jibuhu, na akikiona chakula hakimpendezi kile chakula. Kabla ya kusogea kwenye chakula, huku akiwa kama mfano hivi sasa, mtu anaweza sema leo mimi naandaa futari bana, futari ya mihogo na hamnayo sana, nitaipiga kweli kweli. Lakini ukifika tu ule wakati wa kufutari, ikiwekwa ile futari na hamu inafanyaje? Inapotea. Na akijilazimisha kula atahisi kichefuchefu, na wakati mwingine huenda akatapika. Hizo ni dalili za uchawi wa kulishwa. Idha raa ta'aman la tu'jibu, akiona chakula hakimvutii, hakimpendezi. Lakini miongoni mwa dalili za uchawi wa kulishwa ni mtu kuhisi kiungulia na kuhisi kana kwamba vile amevimbewa, wa shuuru taqayyui, na kuhisi kana kwamba anataka kutapika. Dalili za uchawi wa kulishwa. Wewe ukiziona unazo dalili hizo, hebu hangaika kutafuta mkojo wa ngamia, na mimi nitakuelekeza kwenye darsa hii hii utautumiaje huu mkojo wa ngamia kujinusuru na huu uchawi wa kulishwa. Sisi hatuna khiana bwana, tunatoa faida, kwa sababu kazi ya tiba ni kazi ya wito. Wakati mwingine tunatafuta wajhullah, radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitakuelekeza unatumikaje mkojo wa ngamia kwa ajili ya kuondosha sihrul maakul, uchawi wa kulishwa. Ukijiona wewe kiungulia hakiishi, kuvimbewa hakuishi, kuhisi kutaka kutapika mara kwa mara, kichefuchefu, unapima hospitali huna malaria, huna typhoid, hauna UTI, hauna minyoo, lakini hali iko, basi tatizo lako wewe khawariqu lilada, ni tatizo lisilokuwa la kawaida, wala usijitanganye kwamba ni tatizo la kibiolojia. Lakini miongoni mwa dalili za huu uchawi wa kulishwa, intifakhul batni wa khuruju minha ghazatin kathira wa kariha, ni tumbo kujaa upepo na kutokwa na gesi nyingi kupitia sehemu ya nyuma, na ule upepo ukawa una harufu kali. Mtu alolishwa uchawi akihuduthu hapa, akipumua hapa, hatuwezi kukaa, aliyelishwa uchawi. Na wakati mwingine hata kama kulikuwa nzi hawapo, huwa wanakuja wale nzi wale. Sasa ikiwa hali ndiyo hiyo, huko tumboni kukoje? Utumbo ni mzima kweli huo? Kama harufu ndiyo hiyo, kinachosababisha harufu hiyo kimekuacha salama huko tumboni. Sasa hii ni miongoni mwa dalili za uchawi wa kulishwa. Ndiyo maana shekhe anawapiga sana mabomba watu, maana hii hali si nzuri, hii ni hatari sana. Kwa hiyo miongoni mwa dalili za uchawi wa kulishwa ni mtu anapotoa upepo, upepo ukawa na harufu kali sana. Lakini wakati mwingine ni kutokwa na harufu mbaya mdomoni. Walhaqiqatu anna hadhihi ar-raiha la takhruju min al-fam bal takhruju min al-maida. Na kwa ukweli namna ilivyo, harufu hii inayotoka mdomoni ambayo ni kali, wakati mwingine haitoki mdomoni isipokuwa inatoka tumboni. Ule mvuke ukipanda ule, sasa ile harufu yake inatoka kupitia wapi? Kupitia mdomoni. Unaweza ukapiga mswaki wewe kwa siku mara 5, ukatafuna mpaka na bigiji, lakini ukimsogelea mtu harufu kama vile choo. Unahangaishwa tu na kutafuna bigiji na kupiga mswaki, harufu ile inatoka tumboni. Ni miongoni mwa dalili za uchawi wa nini? Uchawi wa kulishwa. Tena dalili inaweza, tena ile harufu inaweza ikawa ni ile harufu chungu. Mnaijua ile harufu chungu? Kuna harufu ambayo ni chungu, yani mtu akizungumza, yani ile harufu inakimbilia hapa, ile kwenye koromeo. Ukisikia inakimbilia wapi? Kwenye koromeo, harufu ya mdomo. Lakini nimewahi kushuhudia hata kuna mtu mwingine ananuka kikwapa, ukisikia kile kikwapa uchungu ule unapatikana hapa. Sasa kuna vikwapa vya mtu kuwa mchafu, lakini kuna mtu mwingine pia ni matatizo yale, anakuwa amerogwa. Kipo kikwapa cha namna hiyo, hata apige perfume, ile perfume inageuzwa kuwa harufu mbaya pia. Hii ni faida ya Suratul Ghashia, Allah aliposema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqa. Nyinyi mnatakiwa mumuombee sana Sheikh Ndaki, sijui alijuaje hii sura akaichagua kwamba ndiyo tustafidi nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pengine bila sura hii tusingeweza kuyajua haya. Lakini miongoni mwa dalili nyingine kwa mwanamke, tashuru alaman shadida khilala fatrati daura, huwa anapata maumivu makali anapoingia kwenye siku zake. Sio chango la kike, hana chango la kike kabisa, lakini anapata maumivu makali pindi anapoingia katika siku zake.
Mpaka wengine mpaka wanalazwa.
Maumivu haya wengine huwa wanalazwa, pigwa sindano za maumivu. Ni miongoni mwa dalili za uchawi wa kulishwa, mwanamke kupata maumivu makali wakati anapoingia katika siku zake na wala hana chango, ni dalili za uchawi wa kulishwa. Lakini vile vile tunaambiwa miongoni mwa dalili za uchawi wa kulishwa ni mtu kuungurumwa sana tumbo. Huna mshipa wewe, mwanamke hana mchango, lakini tumbo linaunguruma na kuhisi kuna vitu vinacheza ndani ya tumbo, mfano wa mama mjamzito, tumboni kunacheza. Utakwenda hospitali, utafanyiwa ultrasound, utapimwa x-ray tofauti tofauti, madaktari wanakwambia hatuoni kitu, lakini wewe unahisi vitu vinacheza ndani ya tumbo, tumbo linakunguruma sana, hakuna cha typhoid, hakuna cha UTI. Hizo ni dalili za uchawi wa kulishwa. Lakini dalili nyingine, shuuru dhiq inda tanafus, ni kuhisi dhiki wakati wa kupumua. Aliyelishwa uchawi huwa hapumui vizuri. Wakati mwingine anaweza kuhisi labda anataka kupatwa na maradhi ya presha, lakini kumbe uchawi upo tumboni. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, albatnu ummul asqam, tumbo ndiyo mama wa maradhi. Vyanzo vingi vya maradhi vinasababishwa na tumbo, na hasa huu uchawi wa kulishwa. Lakini vile vile miongoni mwa dalili za uchawi wa kulishwa, sawadu fil wajhi, weusi usoni. Mtu alikuwa uso wake una nuru, lakini nuru inapotea, nuru inafifia, mpaka watu wanashangaa, huyu mbona siku hizi amekuwa hivyo, uso hauna nuru? Kumbe ni uchawi wa kulishwa. Na ukitaka kulijua hilo, muweke kwenye mkeka, mfanyie rukia ya kisheria, basi uso huo unazidi kuwa mweusi kuliko ulivyokuwa mara ya kwanza. Ni miongoni mwa dalili za uchawi wa kulishwa. Lakini pia joto lisilokuwa la kawaida kwenye mwili, chemka tu, pimwa, hana malaria, hana typhoid, hana UTI, hana tatizo la kibiolojia, lakini mwili unachemka. Walkawabisul mustamira, na huyu akilala anaijiwa na zile ndoto za majinamizi, anaota anakabwa, anajitahidi kujikwamua kutoka mikononi mwa lile dude linalomkaba, lakini hawezi. Anajitahidi kupiga kelele, hawezi kupiga kelele, kelele hazitoki. Ndoto za majinamizi ni dalili kwamba wewe umelishwa uchawi au umenyweshwa uchawi. Ma'al ahlami almuzija, pamoja na ndoto zinazotisha, na hasa hasa zile ndoto za majoka. Ndoto za majoka mara nyingi ni kwa wale ambao wamelishwa uchawi. Lakini mtu aliyolishwa uchawi anaweza akakaa hivi, fayara amama ainaihi sha'ran au habalan muaqada, anaweza akaona mbele ya macho yake kama vile kuna manywele yamejizingazinga hivi au kamba zimefungwa fungwa hivi. Wala ukana mughmidhul ainain, hata kama akifumba macho anaona hivi, ni uchawi wa kulishwa. Lakini vile vile anaweza akakaa akaota kama akaona kama vile kuna mmemetuko hivi kwenye macho yake, kama kuna waka hivi, kuna tochi hivi zinawaka katika macho yake. Huo ni uchawi wa kulishwa. Uchawi wa kulishwa, mwanamume anaweza akatumia nguvu, dawa za nguvu za kiume asipone. Lazima uwe na uhakika, je, nguvu zako zinapungua, zimepungua kwa sababu za kawaida tu au ni uchawi wa kulishwa? Ikiwa ni uchawi wa kulishwa, wewe ukawa unakazana kutumia dawa ya nguvu za kiume, huwezi kupona kwa sababu umelishwa uchawi. Ndio maana shehe yule Mchaga yule alivyokuja analalamikia, mimi nyumba inataka kunishinda, mke anataka kunikimbia. Alivyokuja tu hapa akampiga bomba lililochanganywa na mkojo wa ngamia. Kisha akaenda kule. Alikaa siku ngapi anaendesha yule? Akapiga simu akasema, "Shehe, naona mambo yanaenda vizuri shehe." Akaongezwa 200,000. Huyu alitumia sana dawa ya nguvu za kiume, lakini hakupona kwa sababu alikuwa na tatizo la uchawi wa kulishwa. Uchawi wa kulishwa jamanini, unaua viungo vilivyomo ndani ya mwili na hasa katika maeneo ya tumbo. Uchawi wa kulishwa unaweza ukaua figo zako, figo zikafa kabisa na kusababishia kifo.
Kama ambavyo nimeeleza, unaweza ukasababisha saratani. Nimeeleza vitu kama hivyo. Uchawi wa kulisha unaharibu digestion system, ule mmeng'enyo wa chakula. Mtu anakuwa hapati choo. Ukijiona wewe hupati choo, hiyo ni kwa sababu ya uchawi wa nini? Ni kwa sababu ya uchawi wa kulishwa. Sasa tutumie malighafi hii ya ngamia hii, mkojo huu kujitibia uchawi wa kulishwa. Namna gani sasa utatumia mkojo wa ngamia? Ukipata mkojo wa ngamia mwingi usichanganye na kitu kingine chochote. Lakini kama unapata kiasi kidogo cha mkojo wa ngamia, unaweza ukaongeza na maji, kisha ukachukua na sanamaki ya majani ukachemsha. Hakikisha ule mkojo wa ngamia na sanamaki ya majani vinabadilika, vinakuwa mfano wa chai ya rangi. Ukipata mfano wa lita 1.5, mfano wa chupa ya jambo, asubuhi piga kikombe cha kahawa kile kikubwa, na mchana piga kikombe cha kahawa, na usiku piga kikombe cha kahawa. Nenda hivyo kwa muda wa wiki nzima. Lakini pale utakapokuwa unakwenda chooni, nenda katika kile choo chenye thinki, utazame nini kinachotoka. Unaweza ukatoa kinyesi cheusi ambacho kimechanganyikana na nyuzi nyuzi nyeupe, mfano wa jinyama la mafuta, kinyesi chenye harufu kali. Basi jua kwamba hiyo ni sihrul maakuli, ndio ilikuwa inakutesa. Na mimi sijaja na mkojo hapa kwa anayehitaji, tutaandikisha majina. Maanake niliogopa kuja na mkojo halafu nikarudi nao. Mimi sipendi kitu kama hicho. Kwa hiyo anataka ataandikisha jina na ataletewa kesho, tusemeni inshallah. Tumuombe Allah tunufaishe na darasa hii na atusamehe madhambi yetu. Yeye ni waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran, shukran Sheikh, jazakallahu khair. Oh. Na kweli unaweza ukabeba mkojo afu karudi na dumu na madumu yako, watu wanayatazama tu. Sasa bora ukae huko huko, anayetaka kama ndugu yangu pale Ramadhani, basi unaweza ukaenda moja kwa moja. Na Sheikh ametupa faida sana. Maki ile inauzwa sijui 1000 hata 500 unapimiwa. Watu wanajua. Ukienda duka tu ile la madawa haya, ukisema naomba sanamaki wanakupa. Inauzwa sehemu zingine 500 wanakupimia, sehemu zingine 1000 wanakupimia. Na kama alivyozungumza shekhe, ni kweli kuna sehemu mimi nilikwenda nikajifanya mjanja, nilipotia mashaka na chakula nikaona bora nile matunda, pilau nikalikimbia. Lakini kule kwenye matunda ndio nilipigiwa kule kule kule. Nikarudi nyumbani nikawa nahisi kama kila nikitaka kupata usingizi nahisi kama nataka kukata moto, yani kuondoka. Yani kila ukitaka kulala kama unataka kuondoka. Sasa ningekuwa sio mjanja, sikukimbia mimi kokote, lete kopo lile, lete kopo lile. Pap, dakika mbili tatu ile hali hakuna. Yaani unajua tu kabisa hapa nimesokotwa. Lingekuwa sio la dawa hiyo ungekimbia hospitali, lakini umepiga dakika mbili ile hali imekata. Kweli uchawi wa kulisha unaweza ukasababisha kukosa kupumua. Yaani kila ukilala unahisi kama unataka kufa unashtuka. Kila ukilala unahisi kama unataka kufa unaamka. Sasa panalalika hapo mpaka alfajiri utakaa hivyo hivyo. Kwa hiyo shekhe, kwa yule ambaye atahitaji mkojo wa ngamia, shekhe yuko hapo.
Na hasa wale wanaolala wanaota wanakula
Wanaolala wanaota wanakula, na kuna wengine hata watoto wetu, mtoto analala anasaga meno utafikiri mashine. Karta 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 karta.
ile chakula ile jaba ukiota unakula sio jambo zuri, unalishwa wewe. Na yule khadimu sihiri, yule jini anayetumwa kuingiza uchawi katika miili ya binadamu huwa anatumwa, unapambiwa wewe unakula, kumbe unalishwa. Na mara nyingi hata ukiamka kutoka usingizini unaweza Chefuchefu, tumbo kidogo limejaa kama limeshiba shiba hivi. Wapo watu wanakuja, shehe, mimi nimeamka kutoka usingizini nimekuta kama kuna chembe chembe ya vyakula. Wapo watu wana kama hivi.
Na sio hivyo, mimi imenikuta dhahiri shahiri. Niliota kuna mtu anaweka nyama. Ruya, ndoto hiyo. Lakini nastuka nikawa nalazimisha kupambana ile nyama isifanyeje? Isiende. Na wakati katika kupambana nalazimisha kuamka. Nilivyostuka naisikia inafanyaje? Sasa hiyo sio ndoto tena. Unaisikia kabisa ti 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 ti, na nikawa nalazimisha kukohoa. Sasa hiyo niko yakdha, niko macho, nalazimisha kukohoa isifanyeje? Isiende, nijitapishe, lakini ikakimbia. Pa nikakaa kama dakika mbili, nilikuwa na mtu akaniuliza vipi, nikamwambia kawaida tu. Yaani unapoona sometime umewaiwa usitangaze. Na wewe angalia unafanyaje. Wewe sema tu kawaida, lakini ujiongeze, sio kawaida umekaa nyumbani. Mbaya sana. Na Sheikh aliposema kweli mchana wa kulishwa unaharibu mpaka sura, unakuwa kama bibi kizee wakati ni binti mdogo. Hamjaona mabinti hao? Yaani kabinti kadogo utafikiri kabibi, au we kijana mdogo utafikiri babu. Wakati mwingine hivi huwa tunaviamkia sana. Shikamoo bibi, mimi tena unaniamkia, kumbe kameshapigwa. Yaani kukua akakui, utotoni akarudi. Kana komaa komaa kwa namna fulani hapa katikati, kuna namna fulani pale. Sasa na ukishapigwa hili huwa linaenda linasababisha vitu vingi. Sasa kama sura inaonekana mzee, hata unaomba kazi hujulikani ni babu, hujulikani ni kijana, tajiri anakupaje kazi? Haya mambo yapo. Wakikutazama wewe na passport size, yani hata huonyeshi kabisa kwamba unafaa kupewa kazi. Maana hujulikani kama ni kijana au mzee. Matokeo yake unaambiwa kazi hakuna. Kwa hiyo tutumie hii. Mimi ya kwangu sitoi bure. Sheikh ndio kasema mnunue mkojo kawaelekezee. Lakini ile ya kwangu mimi nikupe ile bomba uanzie uwe na box hii kwenda juu. Hiyo ni kazi sasa. Huko tumeenda kwenye kazi. Lakini kama mnataka hii mchekea ni kwa shehe. Mimi kwenye nyuradi nitakupeni tu. Alhamdulillah. Lakini ukitaka hiyo dawa uwe na box. Vijana si mnajua box? Box 100,000 uwe nayo. Shehe kakusaidieni. Sana maki ukizunguka pale unanunua tu kwa shilingi 1000. Unamuona anakupa mkojo wa ngamia. Sasa mkojo wa ngamia anaweza akakupa labda 5000, 10,000. Lakini ukija kwangu ile box utaitimiza lini? Kwa hiyo inshallah tufanye hayo. Tufanye hayo aliyotuelekeza Sheikh. Mimi bisanati marataini lazima nisafishe tumbo kwa mwaka mara mbili. Na wanajua. Na wakati mwingine dawa ikikukuta una tatizo inakupiga kweli kweli. Ipo siku niliweka mwenyewe alafu chozi likanitoka. Mpaka nikaanza kusema nani kanituma kutumia hii dawa? Nani kanituma? Lakini ndio, na dawa ikikuta shida ndio huwa inafanya kazi. We angalia tu hata unapopelekwa hospitali ukiwa unaumwa malaria kwa mfano, ukapewa kwinini, wewe unadhani homa huwa inaanza kushuka hapo? Chuma huwa kama kinanyanyuka tena, unaweza ukakimbia hospitali ukasema hawa sio. Lakini kawaida ya homa unapoimezea dawa huwa ndio kama inafanyaje? Inapanda. Na ndio uchawi ulivyo. Unapoanza kuutibu au kuutoa huwa unapanda kwanza ile presha yake. Sasa ukiwa jinga jinga utamaliza waganga 200. Maana utapewa dawa leo alafu utasikia kama chuma kimechachamaa, kesho unabadili mganga. Na ndio maana wengi wanaokwenda kwa shehe pale huwa wanasema nimetembea, nimetembea, acha tu. Ukiuliza kwa miguu, hamna kutafuta matibabu, nimetembea. Kumbe anakotembea akipewa dawa akionyesha sasa ile pressure ya maradhi kama inapanda, na kule kupanda kwake inapambana na dawa. Sasa mtu haelewi, anakula kona, anaenda kwa mwingine. Huku katumia dawa siku mbili, ile dawa imepandisha ile pressure katika mapambano na ugonjwa. Kama nyinyi ni Waislamu wenzangu, ndio maana nakwambia ni ukweli. Yaani mkiwa hivyo hamwezi kupona, mtatibiwa waganga 50.
Mashehe 50, matadhibu 50 hamtopona. Kanuni ya sihiri unapotaka kuitoa huwa kama inachachamaa. Kuna mtu mmoja mimi nilimwambia, yeye alikuwa na mavibwengo. Nikikusudia mavibwengo ina maana mashetani machafu. Nikamwambia shehe, ukitaka kuyatibu haya jipange na mitihani. Unapoanza kuyatoa huwa kuna vitu vinakuja mfululizo. Shehe, katika kuyatoa unaweza ukashangaa una simu ya 400,000 umepoteza. Unaenda kwa shehe kupata dua, unafika njiani nauli umeangusha, umetukanwa na kondakta. Mmeshikana mashati. Safari ya kutibu hiyo. Kama ulikuwa na kakibarua unajishikisha, una gari, umenyang'anywa gari. Yaani kiasi kwamba hili lidudu lisitoke tu ndio linachotafuta. Sasa je, umejipanga kama una likibwengo hilo? Nilimwambia mimi, akaniambia shekhe, nimejipanga. Shehe, tunaanza siku ya pili kazi hamna. Nikamwambia umeona? Na siku ukifanikisha watu watakushangaa kwenye haya maisha. Ukifanikisha sasa kuondosha vile vitu, watu watakushangaa. Kwa hiyo tuache uvivu katika matibabu. Jana na juzi Sheikh atuambia kuna viumbe wanatuona sisi hatuwaoni, na hawa na madhara sana katika kuharibu maisha, kuharibu riziki, kuharibu mivuto ya watu, kuharibu ndoa za watu. Wallahu wa rasulu alam. Kwa haya machache tutieni nia, tunataka tuombe dua. Tunataka tuombe dua. Wale tunaotia story tieni nia shehe. Mtaambulia story alafu hii dua haitojibiwa. Una swali? Inshallah uliza ba. Ulali. Upate usingizi.
Mwanaye shehe, tatizo la nalo.
Analia wakati anakosa usingizi au halii? Kuna lishetani chafu. Na juzi nilisema ukimwona hata katika darasa hii mtu kakaa dakika 15 kaishaanza kusinzia, ajichunguze. Na nikasema mimi nimekesha nalala saa 9 kila siku. Mbona siko hivyo? Na kanuni ya usingizi, hata kama utakuwa mwingi, ukipata dakika 45 ukishtuka hivi unakuwa mpya. Yaani uliza wote wanaofanya kazi za kukesha. Lakini ukiona wewe ukifika sehemu tu ting. Ukimuuliza unalala, ambia tuko pamoja nakusikia. Unanisikia wapi? Sasa wewe pata matibabu. Billahi alaikum, nakwambia pata matibabu. Yaani hapa kuna shida ipo inasumbua. Unaweza ukawa kila siku wewe unahisi kwamba ndio nimepangiwa riziki yangu iwe hivi, kumbe kuna kitu linakuvuta shati. Kama unalala ovyo. Yupo na mimi shemeji yangu hivyo hivyo nilimwambia tibiwa, ni mgumu. Mnyamwezi huyo. Wanyamwezi wana shida nao, mgumu. Yaani kila ikifika tarehe ya matibabu anakuambia unajua leo sina nauli, namwambia subiri hapo hapo, ten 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 ten, imethibitishwa. Lakini na kakichomi haka sikukuambia. Hapo kaisha vuta mpunga, sasa unamfanyaje? Alafu shemeji kakupa dadake, unakausha tu. Unakausha. Lakini mimi najua hii ni safari ya matibabu, ni haya madudu yana shida sana. Hasa yakiwa yametoka katika asili, katika ukoo, yataenda yanasumbua ukoo mzima. Yaani hakuna katika ukoo wenu mtu anayetoboa. Yaani mjanja wenu anamiliki pikipiki. Kwenye ukoo mjanja wenu anamiliki pikipiki, huwa linasumbua katika ukoo. Yaani yote pangu pakavu tia mchuzi, hamna wa kumsaidia mwenzie, wote rabbana atina fid dunya hasana. Tutieni nia shehe, nimeshajibu bwana. Kuna shida hapo ukiona kuna usingizi wa namna hiyo. Naam Sheikh.
Nauliza mimi bwana, na mtoto wangu wa kiume akiwa shuleni anasinzia sana, naweza kuandika kidogo kwa
Naam. Ndio. Ana lishetani huyo, litoe, ana shetani mchafu huyo, mtoe. Huwa kuna tabia kwa watoto kulala, kuna tabia kwa watoto kutokuona maandishi ubaoni hata akae mbele ya dawati. Shetani mchafu huyo. Kama analala mtoto wako ana shetani mchafu. Yaani hapa hatuzunguki, tunaambizana tu ukweli. Yaani akishafika akakaa kwenye dawati, lakini ukimtoa pale, safi. Kosa tu. Hata nyumbani ukimpa majaribio, shika daftari jisomee, dakika 15 nyingi kalala. Huyo ana shetani chafu. Msaidie huyo mtoto. Si umenielewa? Lisipokimbilia hapo linakimbilia kwenye macho. Hata mtoto akae mbele ya dawati, maandishi ya kwenye ubao haoni.
Mtampa miwani lakini bado hali ni hiyo hiyo. Sawa sana miwani ile itamuongezea kumuumiza kichwa tu. Na kuna wengine kabisa akifika shuleni kifua kinabana. Ipo hiyo. Watoto wengi, na wengine unaweza ukahisi labda ana athma, kapoteza fahamu, kazimia. Sitangazi biashara, lakini kuna mmoja tulimsaidia, huyu kijana wangu anajua. Tulimsaidia mwanafunzi. Wakati tunamsaidia tulichokiona, subhanallah, alitoka mabaka kama fisi mwili mzima. Kama fisi. Wewe uliyaona, unakumbuka? Tuko msikitini hapa. Ina maana huyu atasoma wapi? Ina maana ile ni chata mwili mzima kawekewa, baadaye aje afanye kazi gani? Yaani anaandaliwa. Wewe unadhani hata wanaoanga wanaopewa uchawi huwa hawaandaliwi? Wanaandaliwa kwamba hapa nyumbani nitampa yule, nitampa yule, nitampa na yule. Kwa hiyo lazima kuna vitu viwekezwe mule. Na lazima atengenezewe mazingira ya kushindwa kusoma. Sisemi lakini wewe mtoto labda nyumbani wapo. Mtoto anaweza akamkumba hata njiani. Hayataki asome tu. Kwa hiyo mtoto alitoka mabaka kama fisi, lakini alhamdulillah tulimsaidia, lakini baada ya kupitia sehemu ngumu sana. Mpaka mimi kuna kipindi namsaidia huku nalia, kwa sababu najua dozi ninayompiga ni kali, alafu haiendani na yeye umri wake. Mtoto mdogo mbona anapitia mateso makubwa? Yaani mimi mwenyewe machozi yanatoka huku namsaidia. Akiniambia baba naumia, namwambia vumilia tu, hauwezi kufa, tutatoboa. Siku ya mwisho ananiambia mzee wangu nimetoboa, acha niende sasa kwa kwetu. Nikamwambia kweli na mimi naridhika umetoboa. Sasa dunia ina mambo mengi. Alikuwa akai shule. Akifika shule lazima dakika 15 mtaitwa tu simu. Kakata moto kule. Kikili kikili kakata moto. Nikamwambia huyu labda mnipe tu nikae naye. Mnipe kabisa nikae naye nyumbani. Lakini hii fimbo ya mbali Waswahili wanasema haiui nini? Haiui nyoka. Na ndio maana hata wakati mwingine ya mahospitali wameyawekea wodi za kulaza watu. Kuna mtu mwingine kwa tatizo au huyu awepo hapa. Kwa hili huyu aende nyumbani. Sasa wewe unataka tatizo la kulazwa, huo unakuja tena, unakuja kwa wiki mara moja kama unaenda kwenye mkutano wa siasa. Subutu jini kabisa aliyotoka katikati ya bahari, labda ametoka nyuma ya choo. Huyo utamtoa kwa dakika 2. Aliyetoka katikati ya bahari, chuma chuma kweli. Mimi nilishuhudia shekhe mmoja, yeye alikuwa anafanya kazi za ruqya. Ukitaka kufanya hizi kazi wewe vizuri na wewe. Kafika pale, dudu limepelekwa pale liko kichwani. Wanataka kuanza kusoma, nikamwambia subirini, subirini, wala msinisomee, tafanya kitu kibaya sana. Wakauliza unataka kufanyaje? Nikamwambia nitakunya. Sheikh, kwani ilipita dakika 2? Walisambaana mule, alimwaga mzigo kweli kweli, nusu ndoo. Sasa kautoa wapi? Nusu ndoo. Dunia ina mambo. Sheikh kwani aliendelea na ruqya? Alisema toa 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 toa, safisheni ofisi yangu, sitaki tena, sitaki tena. Sheikh airisha kusoma. Ina maana ni chuma kweli kweli. Sasa wewe ukiambiwa eti unadhani majini yote wanafanana. Mwingine tu akija, alikuja mtu mmoja wangu mimi akitoa ulimi hapa sheikh. Huu ulimi kumbe mrefu huu. Kwanza nikamwambia mwenye mgonjwa wake tujadili kwanza. Hii chuma sio ya kawaida hii. Stori zinataka kuwa nyingi. Inshallah tutapiga story kesho Mwenyezi Mungu akijalia. Humu humu ndo tunapeana na maarifa. Inshallah leo tumepata mwongozo wa mkojo wa ngamia inshallah. Kwa yoyote basi atazungumza na shekhe. Na mimi nilisema ukitaka mafuta we weka hata advance tu. Shehe kama hajakuletea we ning'ang'anie mimi. Shehe siku ile nilipa advance na namalizia hii. Haya we mwenye shida na mkojo wa ngamia we muone shehe. Baada ya darasa hii atakusaidia. Wabillahi tawfiq. Tutie nia tuombe dua. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل منا صيام شهر رمضان على ما كان فيه من تساهلنا، وإلا بفضلك تفضل علينا. اللهم اجعله كفارة لما سبق من ذنوبنا، وعصمة فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا أعمالا صالحة ترضى بها عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين، ولا تجعلنا فيه من المردودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم تقبله منا وأعده علينا أعواما بعد أعوام، وسنين بعد سنين، مجتمعين غير متفرقين، راضين غير ساخطين، مغفورا لنا غير مذنبين. ربنا تقبل منا إنك أنت حميد مجيد. اللهم تقبل منا أعمالنا على ما كان من ضعفنا وتقصيرنا. اللهم وأشركنا في دعاء الصالحين، واجعل لنا في دعائهم حظا ونصيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن أجزلت لهم ليلة القدر وجعلتها لهم خيرا من 1000 شهر، مع عظيم الأجر وكريم الذخر، وما كان فيه من بر وذكر وشكر فتقبله منا وآصن قبولنا، وما كان منا من تفريط وتقصير وتضييع فتجاوز عنا بسعة رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استجب دعاءنا واسمع فيه نداءنا وقو أبداننا، ولا ترد أيدينا صفرا إلى نحورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وأعتق رقابنا من النار، وأعتق رقابنا آبائنا وأمهاتنا من النار، وأعتق رقابنا آبائنا وأمهاتنا من النار، واجعلنا من المتقين الأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار. وباللهم لنا سوالف الآثام، وتقبل منا الصلاة والقراءة والصدقة والصيام، واعصمنا فيما بقي من الأيام، وأحلنا برحمتك دار السلام، ولا ترنا قبيحا بعد هذا المقام، واشرنا مع الأولياء البررة الكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا، ربنا ولا تحمل علينا
إصرا كما حملته على الذين من قبلنا،
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم يا الله. وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم يا كريم. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أعد يا ربنا شهر السعادة علينا بالفضائل والزيادة، يا شهر السعادة
علينا بالفضائل والزيادة،
ليالي القدر عودي في سعودي، وصلى الله على مسك الختام.
يا ربنا شهر السعادة،
الله علينا بالفضائل والزيادة، إذ العشرون من رمضان ولت، فبادر في التلاوة والقيام. شهر سعادة علينا بالفضائل والزيادة أدر للكأس واشرب في حماها، فليلة قدري فيها السلام. شهر سعادة
علينا بالفضائل
والزيادة، ولا تقنع بأقداح صغار، فساقي القوم هو رب الأنام. ربنا شهر سعادة علينا بالفضائل والزيادة، وتغني لحظة منها وتحيي فؤاد الصبي تروي كل ظامي. عد يا ربنا شهر سعادة
علينا بالفضائل والزيادة،
هنيئا للذي قد قام فيها وشاهد شمسها بدر التمام. عيد يا ربنا شهر سعادة
علينا بالفضائل
زيادة، ويشرب منهالا منها هنيئا، ولم يروى وساقي القوم سامي. أعد يا ربنا شهر سعادة
علينا بالفضائل
ويل وزيادة، ولا تيأس فساقي القوم باقي، وكم لله من نفحات عظام. ربنا شهر سعادة علينا بالفضائل والزيادة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
آمين يا رب.
اللهم ربنا انفعنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النهو الذي يرضيك. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وأنت خير الرازقين. اللهم ربنا اشف مرضانا مرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. من أحييته منا فحيا للإسلام، ومن توفيته منا فتوفه للإيمان برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. نسألك أن تعطينا مما عندك في خزائن رحمتك من الخير والرزق والبركة والفضل. اللهم ربنا نسألك رزقا حلالا واسعا طيبا من غير كد، واستجب دعاءنا من غير رد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها أبواب الشر والتعسير. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.